Online Channel.
Habari gani mtazamaji wa BMTV Tanzania? Hii ni moja ya miradi mikubwa inaendelea ndani ya jiji la Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Na hapa hii leo nimetembelea katika stendi kuu ya mabasi mkoa wa Dodoma iliyoko Nzuguni, Dodoma. Na kama unavyoishuhudia na kuitazama, hapa ndipo ilipofikia mpaka hivi sasa. Endelea kuambatana nami kuweza kuishuhudia kwa uzuri kabisa na ubora namna gani imejengwa stendi hii kwa ubora wa kimataifa. Na mtazamaji, baada ya kushuhudia muonekano wa stendi hii kwa nje, na hivi sasa naingia ndani ya stendi hii, tuendelee kushuhudia mambo mengi yaliyoko ndani ya stendi hii ya Nzuguni jijini Dodoma. Na hapa naingia VIP Lounge ambapo panaonekana ni pazuri, pameboreshwa kweli kweli. Hemu nisimalize utamu wote na uhondo, hemu twende tuambatane pamoja tukashuhudie nini kilichomo ndani ya VIP Lounge. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, bado tunaendelea kukuletea yale mambo mazuri yaliyoko ndani ya stendi hii kuu ya mabasi jijini Dodoma. Na huu ndio muonekano wa ndani wa VIP Lounge, ambapo unaona kuna vitu vizuri vimewekwa ndani ya hii VIP Lounge. Ni sehemu mahususi kwa ajili ya abiria au wageni kufika na kuweza kupata chakula sehemu hii. Na kama unavyoona pamerembwa kabisa kwa urembo, lakini pia kwa mbali kabisa unaweza ukaona nzuri.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, bado niko na ziara ya stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma. Huu ndio muonekano wa nje kabisa. Niko hapa nje kwenye geti ambalo abiria watatumia kuingia kwa ajili ya kukata tiketi, lakini pia wale ambao watakuwa tayari wamekwisha kata tiketi watakuwa wanatokea kwenye geti hili ambalo unalitazama hivi sasa. Na upande wangu wa kushoto na kulia unaona kuna kama vibanda vimewekwa. Hivi ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali ambao watakuwa wanaweka biashara zao hapa nje kwa ajili ya kuendesha maisha yao, hasa pale stendi itakapokuwa tayari kuzinduliwa na kuendelea kufanya kazi hivi sasa. Na baada ya hapa nitaendelea kuingia ndani kufanya ziara za kuona muonekano wa ndani. Je, stendi hii ina utofauti gani na stendi zingine ambazo tumeweza kuzishuhudia katika nchi yetu ya Tanzania? Ni stendi moja ya maajabu sana, stendi ambayo ina vitu vya tofauti, stendi ambayo ina mvuto wa aina yake, stendi ambayo hata mtalii akishuka anaanza kutambua thamani ya utalii wa nchi yetu akiwa hapa stendi ya jiji la Dodoma. Na mtazamaji wa BMTV, endelea kuwa nami Timothy Francis katika ziara hii ya stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma, ambayo hii leo nimeamua kukupa story mpya kabisa ndani ya jiji la Dodoma, muonekano, uhalisia, hatua iliyopo ndani ya stendi hii ya mabasi, wapi imefikiwa na nini unakiona ndani ya stendi hii. Endelea kuwa pamoja nami katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe ndani ya YouTube channel yetu BMTV Tanzania. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, naamini utakubaliana nami kwa kile nilichokizungumza kwamba stendi hii ni stendi tofauti na zile ambazo tumezoea kuziona. Hapa unaona kuna vielelezo vya miradi mikubwa iliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya tano. Kwanza, mradi wa mabasi ya mwendokasi; pili, mradi wa kombadi ya ndege za abiria, lakini pia mradi wa standard gauge treni ambayo imeweza kufanywa kwa awamu hii ya tano, lakini pia mengineo mengi ambayo yanahusisha kutangaza utalii wetu wa ndani ya nchi hii. Tuendelee kuungana nami Timothy Francis, BMTV Tanzania, niendelee kukupa kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Hapo ukitazama pia bado serikali inaendelea kupambana juu ya kutangaza utalii wetu wa ndani. Ndani ya stendi hii ya Nzuguni jijini Dodoma, unaona hapa ndipo ambapo abiria watakuwa wanakata tiketi zao za kusafiri kwenda mikoa tofauti tofauti, lakini atakavyoingia kuna vitu ambavyo atakutana navyo. Yeye kama mgeni atakutana na jambo na picha ambayo inaonyesha tamaduni za Dodoma. Mfano kuna kilimo ambacho kinalimwa zaidi hapa Dodoma ni zabibu, lakini kwa upande mwingine utaona kielelezo la sanamu la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambalo lipo mahali panaitwa Nyerere Square, ambapo watu huenda jioni na kufanya sehemu yao ya mapumziko na kutulia, kufanya mambo mengine ya kibiashara pamoja na mambo mengine ya msingi. Lakini kwa upande wangu wa kulia utaona kuna picha inaonyesha mlima Kilimanjaro. Bado tunaendelea kukuonyesha vile ambavyo vinapatikana ndani ya stendi hii ya mkoa wa Dodoma. Ukitazama kwa upande huu utaona kuna picha inayoonyesha mlima wa Kilimanjaro, lakini pia kuna tembo mkubwa. Ni moja ya vivutio vya nchi yetu ya Tanzania, watalii na watu mbalimbali wageni wanavyotembelea ndani ya nchi yetu, lakini watakavyofika ndani ya makao makuu ya nchi jijini Dodoma wataanza kupata vielelezo hivi kutokea hapa stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma. Umeendelea kuwa nami toka mwanzo mpaka hivi sasa, tunaendelea kupata kile ambacho kipo ndani ya stendi yetu kuu ya mabasi jijini Dodoma. Hapa ukitazama utaona picha za wanyama, lakini pia utaona picha ya Masai ambaye yuko hapa ameshika tamaduni zake vizuri, amevalia vile inavyostahili kama Masai kabisa. Lakini pia utaona kuna picha za wanyama zinazoelezea utalii wetu, kuna viboko, kuna simba, Kuna tembo. Ni moja ya vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na ukifika ndani ya stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma utaanza kuona vivutio hivi kwa njia ya picha na kuweza kupata mwelekeo wapi unatakiwa kuelekea ili kwenda kushuhudia live vivutio hivi vilivyopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.